Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, nashukuru Mungu kwa sababu ya kutuleta tena siku ya leo katika kituo hiki chetu cha Sayare Televisheni na kukaribisha tena katika fundisho letu la ujenzi upya wa kuta za Yerusalemu zilizoporomoshwa. Ni mchungaji wako John Limo kutoka huduma ya World Gospel Missions Kenya. Niko mahali hapa tuweze kuelimishana katika mambo ya kiroho na kupata ufahamu ya mambo ya Mungu jinsi ilivyo. Naam, ninapo zungumza juu ya kuta hizi ambazo zinazungumza habari zake kwamba rebuilding the walls of Jerusalem symbolizes rebuilding the lives of God's people. Ni kujenga mahali ambapo pamebomoka katika mwili wa Kristo, individual Christians and the church as a whole. Now, lango hili la mwisho ambalo namalizia katika ujenzi huu wa kuta za Yerusalemu ni lango muhimu sana, na lango hili linaitwa lango la farasi. Maybe sometimes tunaangalia lango la farasi ilikuwa na maana gani, kama vile lango zingine zilikuwa zikijengwa upya. Lango hili lina umuhimu wake wa kipekee, na sawa na lango la kondoo lilijengwa na makuhani, hata lango hili pia limejengwa na the same priests. Maandiko yanasema kwamba lango hili la kondoo la kwanza lilijengwa na makuhani, ili la mwisho lajengwa pia na makuhani. Tutapata neno hili katika kitabu cha Nehemia mlango wa 3 mstari wake ni wa 28. Na neno la Bwana linasema hivi: juu ya lango la farasi wafanyiza makuhani, kila mtu kuelekea nyumba yake. Baada yao akafanyiza Sadoki mwana wa Imeri kuielekea nyumba yake. Na baada yake akafanyiza Shemaya mwana wa Shekania mlinzi wa lango la mashariki. Baada yake wakafanyiza Anania mwana wa Selemia na Hanuni mwana wa Zita wa Salafu sehemu nyingine. Baada yake akafanyiza Meshulamu mwana wa Berekaya sehemu nyingine kuelekea chumba chake. Sitasoma yote, naomba mtazamaji wangu uende uendeleze, Mungu atakujalia. Na nataka niseme hivi, mbona lango hili lajengwa na makuhani? Maana lilijengwa tena na makuhani, priests. Lango hili linaashiria au lina maana yake ni mahali ambapo farasi ni mfano. Kazi ya farasi ni kupepa, either kupepa ni multipurpose. Nasabeba watu wakubwa, nasabeba askari, nasabeba mtu mwenye farasi, na ni swift. Nature ya farasi ni swift animal. Ina uwezo wa kukimbia mbio sana na ina uwezo wa kwenda kwa kazi. Hii inamaanisha ya kwamba wewe mtoto wa Mungu, kanisa la Bwana, mtu binafsi. Hapo mwanzo tulikuwa tumeongea kwa kipindi kile kingine juu ya lango la chemchemi na ya maji, kwamba sasa hapa ni mahali ambapo uko na ile mziko ya utumishi, na sasa neno linachamka ndani mwako. Mahali hapa sasa ni utumishi kamili. Now you can be used by God to carry now Jesus. Kumbuka Yesu alibebwa na punda kule Yerusalemu. Na sasa hapa wewe na mimi tunafika mahali ambapo we can now serve, we become swift vessels of God. Vyombo vya Mungu vinavyotumiwa na Mungu kwenda kwa kazi, kufanya mapenzi ya Mungu, kutumiwa na Mungu. Horses kazi yao ni kutumika. Now you become servants. So wale watakujenga katika utumishi, mtu wa Mungu, wacha nikusaidie mahali hapa. Hapa ni mahali ambapo wakati huduma yako inaanza kufanya kazi, wanaolea huduma hii ni makuhani, watumishi wa Mungu, spiritual fathers, spiritual leaders, wale wamekomaa. Unawapa nafasi wakulee, wachenge, ili usikimbie mbio ambao utapotea. Mtoto wa Mungu, mahali hapa ni rahisi sana kiburi kuingia.
Ni rahisi sana kujiongoza kuingia. Ni rahisi sana kufanya mambo yako kwa sababu you feel you are strong, you are swift. Wala unatuona leo tunahubiri, tulipitia jambo hili. Na kuna wakati tulikuwa katika lango hili la farasi na tulisaidiwa na Roho wa Mungu, maana huwezi sikia jambo la mtu ukiambiwa, mpendwa mtumishi wa Mungu, Mungu kweli amekuinua, hii huduma kweli Mungu amekupatia, lakini kaa chini ushauriwe, kaa chini ya mshauri, kaa chini ya mentor. Watu wengi wanakataa, wanasema, "No, you are wasting my time, haunielewi, you don't know what the Lord is telling me." No, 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 no. Just listen. Kaa chini ya Musa kama wewe ni Yoshua. Kaa chini ya Eliya kama wewe ni Elisha. Kaa chini ya Paulo kama wewe ni Timotheo. Usiende mbio yako. Kubali kusaidiwa, maana sasa kweli huduma ndio hii imeonekana. Now you can do, you can serve, you can minister. Now, yes, you are now a swift horse. You feel you can do everything. Eh? Unasikia Roho wa Mungu anafanya kazi, unaweza funga na kuomba hata 21 days, 14 days, 40 days. Yes, sawa. Na wewe ni mtumishi, Mungu akubariki sana. That's now your ministry is functioning. You need to have a mentor. Kaa chini ya mtu mwenye amemature, anaelewa ministry yako, anaelewa huduma yako, anafahamu, amemature yeye, ameyapitia mambo hayo, anafahamu your calling. Now you are called, you feel you want to do ABCD. Usifanye peke yako, mtu wa Mungu. Usifuruke mchungaji wako, usifuruke viongozi kanisani. Talk to your pastor, mwambie mchungaji, "I feel I want to serve." Mungu atasaidia mchungaji wako, atamuongoza, atakushauri. Na hapo ndio mahali ambapo impatience inaingia, eh? Kutongojea, you feel unawestiwa time. No, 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 no. Maandiko inasema si the word of the Lord si ya wale wanataka, si wale wanakimbia, ni wale Bwana anawapatia neema. So wacha Mungu akupe neema. Kaa chini, ushauriwe, fundishwa, elekezwa, rekebishwa, chongwa, onywa, kemewa. Mahali hapa inahitajika kukemewa, kuonywa, kusahihishwa, kurekebishwa, kuelekezwa, kuombewa. Hapa ni mahali ambapo Mungu anataka kutumie. Mungu amepata chombo, amepata farasi ya kupeleka moto, kuteketeza dunia ya dhambi. Hapa ni mahali ambapo Mungu ameona huduma yako imefika mahali ambapo sasa now you can serve. Horses are for service. Horses are used for service. Natumiwa katika vita. Now hapa ndio mahali ambapo sasa una engage vita vya kiroho, una engage spiritual things, mambo ya kiroho. Usiende peke yako. Waisraeli wakati moja walienda vita, Mungu akamwambia Musa, ambia hao watu mimi si yuko na wao, wajihadhari, maana watapikwa. Wakakataa mashauri ya Musa na wakaenda vita, na walipigwa vita mbaya sana, na mwishowe walirudi kwa Musa kusema tunanyenyekea. Na Musa akawaambia, niliwaambia Mungu amesema hayuko nasi, hii safari hatuendi. Na ndio mara nyingi Musa alikuwa anaambia Mungu, Bwana, kama uendi nasi hatuondoki hapa. Hapa ni mahali ambapo unasikia kiburi inaingia, majina tunajibandikia majina ambayo hata sio zetu, haiambatani na huduma zetu. Tunataka tuike fulani, tufanana na fulani. No, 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 no. You are original. You are original. Wewe ni original. Just relax. Uliza mashauri. Kaa chini ya makuhani wa Mungu, makuhani wa Bwana wanaofahamu, wana insight eyes, wanaofahamu ya ndani, wamekomaa, wamemature, watakusaidia. And your ministry will be of a great benefit to the body of Christ. Na huduma yako haitakuwa ya miaka miwili mitatu ipotee, itakuwa huduma ya kukuza generations, itakuwa huduma ya kukuza vizazi, itakuwa huduma ya kukumbukwa miaka mingi. Iwe wewe ni kijana, wewe ni mama, wewe ni mzee, miaka si kitu, lakini kaa chini ya washauri, kaa chini ya watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, waliojaliwa neema ya kukushauri, kukulea katika Bwana, na Mungu atakutumia na you'll never regret.
God will use you. Mungu apendeli wengine kuliko wengine, lakini God is looking for available person, mtu mwenye anapatikana, ako tayari kunyenyekea, kusema Bwana, niko hapa, kama Samueli aliitwa akasema, sema Bwana, mtumishi wako anasikia, na akaambiwa cha kufanya, na mwisho akawa nabii wa ajabu Israeli. Hata wewe Mungu atakutumia. Lango hili likijengwa, linajengwa na makuhani. Maana yake huduma yako inajengwa na washauri na wazazi wa kiroho waliotulea, wamefanya leo tuko katika kituo hiki cha Sayare kuhudumia wewe na kufanya wewe pia kukubali lango hili lijengwe. Bwana akubariki, Bwana akutende mambo mazuri.